Kifo cha msalaba kilikuwa ni kifo cha aibu na kilikuwa ni kifo cha laana. Watu waliofanya mambo ya hovyo na mambo ya aibu na mambo ya laana ndio waliotundikwa kwenye mti, na kifo hicho kikaonwa na wote na kikaangaliwa na wote kama balaa au laana. Kwa hivyo kabla ya Yesu watu wengi waliwahi kuuawa na kuwekwa juu ya mti tangu wakati wa Agano la Kale, lakini kilikuwa ni kifo kilichotekelezwa zaidi na Warumi waliokuwa wanawatawala wa Israeli kama aina ya kifo kinachowaambia wale wanaoona haya aliyoyatenda huyu aliyewekwa msalabani, ukirudia na wewe ukifanya, mwisho wako utakuwa ni hapa. Kwa hivyo hakikuwa kifo cha heshima wala kifo chenye chochote. Na hivi msalaba ulionekana kama mti wa aibu, ulionekana kama mti wa laana, lakini ndiyo aina ya kifo ambacho Mungu anachagua kutukomboa kwa njia hiyo ya mateso na kifo cha msalaba. Tuna tafakari leo hasa mateso haya na kifo hichi cha Bwana wetu Yesu Kristo na mti wa msalaba. Hivi kwetu sisi katika nyakati zetu hizi, tunapoangalia mateso ya Kristo, tunapoangalia kifo chake na ufufuko wake, kwetu sisi inamaanisha nini? Ina maana gani? Katika kipindi chote hiki cha Kwaresma tumekuwa tukipita kwenye njia inayoitwa njia ya msalaba. Tulialikwa na Mama Kanisa wakati wote tunaposali vituo vya njia ya msalaba kutafakari juu ya ubaya wa dhambi. Ni dhambi ndiyo imepeleka na imempeleka huyo asiyekuwa na hatia katika njia hiyo. Lakini tunaalikwa pia kutafakari juu ya upendo wa Kristo na upendo wa Mungu kwetu, kwamba huyo asiyekuwa na hatia alikubali kupita katika njia hiyo, kupita katika mateso hayo, kupita katika kifo hicho kwa sababu ya upendo aliokuwa nao juu yetu. Alikuwa ni Mungu, hakuwa na hatia, lakini alikubali kuteseka, alikubali kufa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo kila mmoja wetu anapomwangalia Kristo na anapouangalia msalaba, anaalikwa juu ya mateso ya Kristo, kusali njia ya msalaba. Lakini wakati mwingine sio rahisi kutafakari juu ya mateso yetu, juu ya mahangaiko yetu kama Wakristo. Ndugu zangu, wakati wa ibada ya Alhamisi ya kubariki mafuta, wakati mafuta ya wakatekumeni yanabarikiwa, pamoja na mambo mengine, mwishoni askofu alisema wale watakaopakwa mafuta haya wakumbushwe juu ya maisha magumu ya Kikristo. Kwa hivyo maisha yetu kama Wakristo ni laini magumu. Ukristo ni vita, maisha yetu ni msalaba. Kwa hivi sisi Wakristo wa Katoliki hatuwezi wakati wowote kuuzungumzia Ukristo wetu na kuupatia maana au kuangalia mahangaiko yetu na mateso yetu pasipo kuuangalia msalaba. Kwetu sisi mti wa msalaba ni mti wa wokovu, ni mti wa ukombozi, sio mti wa laana. Changamoto kubwa sana ya Ukristo wa wakati wetu, Ukristo unaotaka kushinda pasipo mateso, Ukristo unaotaka kufufuka pasipo kufa msalabani, na matokeo yake imekuwa ni kukata tamaa, ni kuvunjika moyo, imekuwa ni kuacha imani, imekuwa ni kulegea legea katika imani pale tunapopitishwa katika mateso yetu, pale tunapopitishwa katika mahangaiko yetu. Hatumwangalii Kristo wa msalaba, tunataka kuangalia Kristu wa ulaini laini tu namna hii. Hapana. Tunapoyaangalia mateso ya Kristo, tunaalikwa kukumbuka kwamba wito wetu kama Wakristo ni wito wa msalaba. Ndugu zangu, wakati Yesu anahukumiwa, mara nyingi tumezungumza kuhusu mateso yake, lakini ningependa kuzungumza kuhusu mateso yaliyoletwa na maneno. Kabla ya Yesu kuchukua msalaba, kabla ya Yesu kuvikwa taji, kabla ya Yesu kutundikwa msalabani, kulikuwa na vita kubwa sana ya maneno, na nadhani yaliyoumiza kuliko pengine mti wenyewe wa msalaba. Huyu ambaye aliishi katikati yao, akiwaponya wagonjwa wao, akifufua wafu, akiwalisha, akitoa pepo. Siku moja wanafika mahali na kusema, hatumjui mtu huyu, hatumfahamu, hatumjui kabisa. Hata wale wa karibu wanasema, hakika mimi simjui mtu huyu. Ndugu zangu, jitihada kubwa ilifanyika ya kumtoa Yesu katika aibu hiyo. Pilato anasema, mimi sioni hatia juu ya mtu huyu. Pilato anawauliza, kwa nini tusimwachie Yesu na tumuue Baraba? Wanasema hapana. Pilato anawaambia, mimi sioni hatia juu ya mtu huyu. Anamwambia, basi wewe sio rafiki wa Kaisari. Pilato anawaambia, huyu ni mfalme wenu, mbona Jumapili ya Matawi mmebeba matawi hapa na kupita mkimshangilia? Anasema sisi hatuna mfalme mwingine isipokuwa mtesi wetu Kaisari, ndio mfalme. Bora Kaisari awe mfalme wetu kuliko huyu. Sema anajiita mwana wa Mungu huyu. Akiwa msalabani anasema, si ulifufua wengine, jifufue na wewe. Wanamtemea mate, wanamshtaki kwa uongo, wanatengeneza hila, wanafanya fitina na kuhakikisha anabeba msalaba na kuthibitisha amekufa juu ya huo msalaba. Ndugu zangu, ukitoka katika ibada ya Ijumaa Kuu ama kuelekea katika ibada ya Ijumaa Kuu, tunakuwa wapole mno. Tunatafakari juu ya kifo, tunatafakari juu ya mateso yanatuumiza, yanatuudhi. Na zamani tukiwa watoto tulikuwa tunasema, yani tungefanikiwa kuwapata hawa Wayahudi waliomsemea uongo, waliomsingizia, waliomtoa kwa Warumi wakamweka msalabani, wangejua hawajui. Lakini niwaulize, kwa maneno yetu sisi sasa hivi tunavyosemana, tunavyohukumiana, tunavyosengenyana, tunavyoshutumiana, tunavyodhalilishana, tunavyoumizana, tuna tofauti na Wayahudi wa kale? Eti tuna tofauti? Angalia katika familia jinsi kulivyo na mahangaiko, jinsi kulivyo na uchungu. Angalia katika vikundi vyetu mbalimbali, hata vikundi vingine vinaitwa vikundi vya sala, vikundi vya maombi, vyama vyetu vya kitume, jumuiya zetu, mambo huko ni salama sana Ni salama sana. Tunaumizana, tunajeruhiana kwa maneno ya uongo, ya hila, ya chuki, ya fitina, ya majungu, kabla ya kupelekana msalabani. Na katika mahangaiko haya, katika mateso haya tunayoleteana pasipokuwa na sababu, matokeo yake ni nini? Baada ya Mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ulifuata ufufuko na ukawa uthibitisho wa ukombozi wetu. Sisi tunavyoumizana na kutesana na kuleteana tabu na mahangaiko ni ili tupate nini? Eti faida yake ni nini? Ni kuua, ni kuharibu, ni kuvunja. Kwa hivyo ndugu zangu, leo tunapomtafakari huyu mkombozi wetu aliyepokea mateso haya kwa upendo mkubwa na uvumilivu, huyu aliyekufa katika uchungu na maumivu, tunaalikwa pia sisi tutafakari. Moja, nyakati tunapopita katika zama zinazofanana na hizo, wako wa kanisani hapa, tuko watu wengi, lakini kuna uchungu mkubwa. Tuko wengi, kuna maumivu. Tuko wengi hapa kanisani, kuna mateso, kuna mahangaiko, na bahati mbaya wanayoyasababisha nao wako hapa hapa, wanatingisha vichwa, wanasema ya nini mateso makali haya? Sema asiregee moyowe. Tunapomwangalia Kristo leo katika mateso yake, na waalika wote kama Wakristo, kama Ukristo wetu ni wito wa msalaba, tunaalikwa kuwa wavumilivu. Tunaalikwa kuwa wavumilivu. Chochote tunachopitia, lolote tunalopitia, msalaba wowote tunaobebeshwa pamoja na aibu zake na fedheha zake, tukivumilia kama somo la pili linavyotuambia, pamoja na Kristo anayejua maumivu yetu, anayejua mahangaiko yetu, yeye mwenyewe atatushindia. Wale wanaolia na wanakaribia kukata tamaa, huo sio Ukristo. Wale ambao tayari wamefungasha virago wanataka kuondoka, sio Ukristo. Wamekuvika tu taji la miiba, bado watakubebesha msalaba, bado watakuweka juu yake, na bado watataka kuthibitisha kama umekufa kwa kukuchoma ubavu kwa mkuki. Heshima ya msalaba ni ufufuko. Kama Kristo asingalifufuka, msalaba ungebakia kuwa mti wa mateso. Lakini yeye amefufuka akituthibitishia kwamba hatukuzaliwa kwa ajili ya kuteseka peke yake, hatukuzaliwa kwa ajili ya uchungu peke yake. Tukivumilia pamoja na yeye, tutauendea wokovu, tutauendea ukombozi. Tusali kwa ajili ya wale wanaoteseka, tusali kwa ajili ya wale wanaoumia, tusali kwa ajili ya wale walio katika uchungu, kama njia ya msalaba inavyotuambia, ili wasidhani hata mara moja kwamba wako peke yao. Pamoja nao wako na zawadi ya pekee ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wako pamoja na matumaini. Lakini tutafakari kila mara, na hasa Ijumaa Kuu ya leo, kila mara, kila mmoja wetu ajiwekee tafakari hii katika moyo wake: mimi nisiwe sababu ya mateso ya mtu mwingine, kwa hila yangu, kwa fitina yangu, kwa uchonganishi wangu. Nisiimbe muondoe, msulubishe. Nisiwe sababu ya mwingine kuvaa taji la miiba. Nisiwe sababu ya mwingine kuvuliwa nguo. Nisiwe sababu ya mwingine kuumia. Kwa namna ya pekee, hasa katika familia. Katika familia watu wawili wanakaa pamoja kama mme na mke, lakini kila siku ni uchungu, ni maumivu, ni maombolezo, ni msalaba.
Kikombe hicho cha mateso wanayokipitia familia mbalimbali kinachosababishwa na wenzao wa ndoa. Tumwombe kwa namna ya pekee Mwenyezi Mungu atupe mioyo ya kuonja na kuona hayo mahangaiko na kuwa sehemu ya tulizo badala ya jitihada ya kuyaendeleza. Tuwaweke mikononi mwa Kristo aliyeteseka, wakina mama wanaolia kwa sababu ya kupigwa, kwa sababu ya kukandamizwa, kwa sababu ya kudhulumiwa, kwa sababu ya kuonewa, na wakati mwingine na wenzao ambao tuko nao hapa kanisani. Tusali pia kwa ajili ya wakina baba wanaolia katika mioyo yao na matumbo yao kwa sababu ya hofu ya aibu na uchungu wanaosababishiwa na mwenzake wa ndoa. Wakina baba, tumsifu Yesu Kristo. Huwa najua nyinyi hamlii kwa sauti, mnalilia tumboni. Poleni, hamko peke yenu, mko pamoja na Kristo. Lakini vipi kuhusu watoto wasiokuwa na hatia, wasiojua wapi waende? Familia umekuwa msalaba usiokuwa na maana. Katika Ijumaa Kuu ya leo tunapoyakumbuka mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa namna ya pekee tuwaweke watoto hao mikononi mwa Mungu, yeye apate kuwa kimbilio lao, yeye apate kuwa msaada wao, yeye apate kuwashindia. Lakini kwa pamoja tumuombe Mungu alegeze mioyo yetu. Tumuombe Mungu apunguze moyo wa chuki, hila, fitina, majungu, hasira katika familia zetu, jumuiya zetu na kanisa letu. Tuwaombee wote wanaoteseka katika vita, wote wanaoteseka katika magonjwa, wale ambao wameambiwa hii haiwezi kutibika. Katika uchungu na mateso hayo, tuwaambie na tuwaweke mikononi mwa Mungu kwamba hawako peke yao. Huyu Kristo aliyeshinda kifo cha aibu kwa ufufuko awape faraja na awape amani. Tumsifu Yesu Kristo.